Makusanyo ya halmashauri ya jiji la Tanga kwa mwaka wa fedha wa 2019/20 ulioishia Juni 30, halmashauri ilijipangia kukusanya mapato ya ndani shilingi bilioni 14.65. Hadi kufika tarehe 30 Juni, halmashauri ilikuwa imeweza kukusanya asilimia 92 ya lengo hilo ambalo ni sawasawa na shilingi bilioni 12.9. Katika ukusanyaji wa mapato hayo kuna vyanzo vikuu ambavyo viliwezesha halmashauri kukusanya kiasi hicho cha fedha ambavyo ni kodi ya huduma, ni service levy, kulikuwa kuna ada za machinjio, ulipaji wa leseni za biashara, vile vile uuzaji wa viwanja na mapato mengineyo ambayo kwa ujumla halmashauri ya jiji la Tanga ina vianzia vipatavyo 41 vya mapato ya ndani ambayo ndio yameleta hiyo jumla ya makusanyo hayo. Makusanyo haya yamekuwa juu kidogo ya makusanyo ya mwaka wa fedha uliopita 18-19, ambapo halmashauri iliweza kukusanya asilimia 84 ya lengo la kukusanya shilingi bilioni 15.1. Na mapato ya mwaka huu wa fedha ulioisha yamekuwa mazuri kidogo kwa sababu ya uboreshaji wa sheria za halmashauri ambayo imesaidia kuongeza wigo wa mapato ya halmashauri. Kwa mfano, kuna kianzia ambacho kilikuwa hakifanyi vizuri na bajeti yake ilikuwa chini sana cha ushuru wa madini ya ujenzi, yani udongo, kuna mchanga, kuna vifusi, kuna kokoto pamoja na mawe, ambapo kwa ujumla wake inaitwa chanzo cha madini ya ujenzi. Chanzo hiki kilikuwa kinabajetiwa kukusanya shilingi milioni 40 milioni kwa mwaka. Lakini mwaka huu wa fedha ulioisha wa 19/20 tulirekebisha sheria zetu kutoka kulipia kwa gari na kulipia kwa tani, ambapo tumeweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 1.7 ambayo ilikuwa ni zaidi ya asilimia 100, zaidi ya asilimia 100 ya malengo ambayo tulikuwa tumepangia kukusanya. Tulibajeti sasa kutoka milioni 40 tulibajeti bilioni 1 na milioni 476, lakini hadi mwisho wa mwaka wa fedha tulikuwa tumekusanya bilioni 2 na milioni 83 ambayo ni sawasawa na asilimia 141, ambacho kianzia hicho hicho mwaka huu wa fedha ambao umeanza juzi Julai mosi, ambayo ina mwezi mmoja tu, tumejipangia kukusanya bilioni 2.2 kutokea hapo. Fedha hizi ambazo halmashauri inazikusanya inafanya mambo mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi, maendeleo kwa ujumla. Zinatumika, zinarejea kwa ajili ya kuboresha miundombinu mbalimbali. Kwa mfano, ofisi kuu ya halmashauri ilikuwa itoshelezi mahitaji ya watumishi. Halmashauri imeboresha, imejenga, imeweka jengo pembeni ya jengo kuu la ofisi ambalo ni la ghorofa mbili, imejenga kwa kupitia hizo fedha za mapato ya ndani. Jengo hilo kama mnavyoliona ni jengo zuri la kisasa kabisa ambalo mpaka lina lifti ndani yake, ambayo mwezi huu wa 8 mwishoni baadhi ya wakuu wa idara watahamia humo na ofisi zingine. Hii imefanywa uboreshaji na upanuzi wa ofisi hiyo umefanywa kwa ajili ya kuona kwamba kuna huduma nyingi ambazo wananchi wanazipata sehemu mbalimbali. Kuna baadhi ya ofisi ziko nje ya hapa kama ofisi ya kilimo, ofisi ya mhandisi wa jiji, ofisi wa mhandisi wa maji wa jiji, ofisi za mipango miji ziko nje ya eneo hili, na ofisi za mifugo na uvuvi pia haziko hapa. Kwa hiyo hii imeboreshwa kwa ajili ya kurahisishia mwananchi anapokuja anapata huduma zote kwenye eneo moja, badala kwenda mara inaenda mipango miji, inaenda ofisi ya ardhi nani ya ya mifugo iko huku, kutoka huko nenda labda ofisi ya uvuvi iko mahala fulani, ya kilimo iko mahala fulani. Kwa hiyo ofisi zote zitapatikana sehemu moja. Pia kwa kutumia fedha hizo hizo imeboresha jengo lililokuwepo, limeboreshwa, limepigwa rangi upya na lilikuwa halina floaters, imewekwa jengo zima floaters. Kama linavyoonekana kwa sasa, jengo limekuwa la kisasa kabisa ingawa limejengwa enzi za mkoloni. Pia kupitia mapato ya ndani hayo, halmashauri imeweza kununua mashine za kufyatulia matofali. Ilianza na mashine moja ya kufyatulia tofali ambayo hiyo mashine imeweza kutumika kwa kuzalisha matofali yaliyojengewa vituo vyote vitano vya afya ambavyo kila kimoja kilikuwa kina majengo si chini ya matano. Majengo yote yanayoonekana kwenye vituo vya afya yametokana na hiyo mashine, pamoja na jengo kuu hili la ghorofa ambalo liko hapa, nalo pia tofali zake zimetokana na kiwanda hicho. Kiwanda hicho kimeweza kuzalisha na kupata faida, na tumeweza kununua mashine nyingine kubwa zaidi ya kisasa zaidi ambayo ina uwezo wa kutoa tofali 7 kwa wakati mmoja za inchi 6 na kuboresha zaidi uzalishaji wa matofali hayo. Na sasa tumeweza kununua lori kubwa la tani 18 la thamani ya milioni 170 kutokana na mradi huo huo wa kufyatua tofali. Katika ukusanyaji huo wa fedha za mapato ya ndani umesaidia kwa mwaka huo wa fedha ulioisha, serikali ilielekeza halmashauri ziweze kuongeza vyumba vya madarasa kulingana na ufaulu mkubwa uliokuwepo. Halmashauri ya Jiji la Tanga ilitakiwa kuongeza jumla ya vyumba 40 kwa ajili ya kukabiliana na uhaba huo. Halmashauri imeweza kutoa fedha na matofali yote yaliyopelekwa kwenye hizo shule, hivyo vyumba 40 yametokana na kiwanda chetu cha kuzalisha hizo tofali. Pia tumeweza kujenga kituo cha afya. Tulianza kwa fedha zetu za ndani, ingawa sasa tumepata sapoti ya serikali, ukiondoa hivyo nilivyokuwa nimevitaja mwanzo. Kutokana na mapato ya ndani tulitenga milioni 300 mwaka 2018-19 tukaanza majengo manne makubwa ya kituo cha afya Mwakidila, ambayo baadaye tumepata pia fedha kutoka serikalini kama milioni 500 kwa ajili ya kuendeleza kupanua hicho kituo cha afya ambacho awali ilikuwa ni zahanati. Vile vile kutokana na makusanyo hayo ya fedha za ndani tunaweza kufanya usafi wa mji, tunasafisha, tunaondosha takataka kupeleka kwenye dampo la kisasa lililopo eneo ya Mpirani ambao ni kilomita 17 kutoka hapa. Tunafagia barabara zote, pia tunawasha taa za barabarani ambazo ni kwa ajili ya usalama wa raia. Kupitia fedha hizo hizo tunatunza bustani nzuri zinazoonekana mji wote huu, zinatunzwa kwa fedha hizo hizo. Tuna vibarua wapatao 40 wanaoshughulika na kuzinyeshea hizo bustani na kuzifanya zionekane zikiwa hai siku zote. Hii yote ni kutokana na mapato ya halmashauri yalivyoboreka. Ukiangalia kuanzia 2015-16 halmashauri ilikuwa imebudget kukusanya bilioni 7.9 za mapato ya ndani, imeenda ikiongeza huo mwaka 15-16 baada ya serikali mpya kuingia madarakani ya awamu ya tano, tumekwenda kila mwaka tumeweza kuongezea bajeti ya makusanyo ya ndani na pia tumezidi kuboresha mpaka hapa inapofikia tumeweza kukusanya bilioni 12 kwa mwaka huu wa fedha. Zilienda zinaongezeka kidogo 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 kidogo, lakini kwa sasa tunakusanya mpaka bilioni 12 na pointi. Na mafanikio haya ya ukusanyaji huu wa mapato kuongezeka yameboreshwa zaidi baada ya kuanzisha mfumo wa makusanyo kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Mfumo huu umeboresha sana kwa sababu mfumo huu uko transparent, uko wazi, unaweza kufahamu nani kakusanya kiasi gani, yuko wapi, mradi amekusanya kwa kifaa tulichowakabidhi cha kukusanyia mapato. Hizi mashine zinaitwa point of sale. Hivyo vikusanyio vya mapato Vinasaidia sana. Hata mimi ofisini kwangu hapa naweza nikafahamu POS namba fulani iliyoko eneo la Ngamiani sokoni imekusanya sasa hivi shilingi 200 au shilingi 2000, na pia naweza nikafahamu nani ambaye amewasilisha fedha benki na nani ambaye amekusanya hela bado anazo mkononi. Kwa hiyo imeboresha, imeongeza uwazi kiasi kwamba mtu kwa sheria inavyotaka ukikusanya fedha leo, kesho lazima uziweke benki. Kwa hiyo imesaidia pia mfumo wa mapato kwa kukusanya kwa elektroniki, imesaidia sana kuongeza uwazi na mapato pia kuongezeka, kwa sababu wale ambao walikuwa wanaweza kuyachukua mapato bila kufuata utaratibu inakuwa ngumu sana kwao sasa hivi kufanya hivyo, kwa sababu anaonwa na kila mtu, mkurugenzi anamuona, mweka hazina anamuona, mhasibu wa mapato anamuona. Ukiingia tu kwenye mfumo utampata. Hata TAMISEMI wenyewe makao makuu wizarani huko pia wanaweza kuona, mkoani hapa pia wanaweza kuona. Sasa utaona kwamba uwazi uliopo sasa hivi unasaidia sana mapato kuongezeka, yanakusanywa na yanafanya kazi hizi ambazo zinaonekana kwa macho. Njia mojawapo niliyosema ya udhibiti wa mapato ni kama hiyo ya mifumo ya kielektroniki. Hiyo mifumo hiyo imeongeza uwazi kama nilivyomaliza kuelezea hapo kwamba mapato yote yanayokusanywa yanaweza yakaonekana kwa wakati huo. Hiyo ni moja. Namba mbili, kwa sababu ukusanyaji unafanywa na binadamu na watu wa kawaida, tulichofanya sasa kuwafanya wale wananchi wa kawaida ambao hawana mazoea ya kuomba risiti, tunaweka matangazo kila sehemu kwamba unapotoa fedha dai risiti inayolingana na kiasi cha fedha ulichotoa. Sasa yale matangazo nayo yamehamasisha sana wananchi, hata akiingia kujisaidia kwenye vyoo vyetu vya umma anaomba risiti kwa fedha aliyotoa, kwa sababu asipoomba risiti huyu anaweza asikate hiyo risiti na akakusanya hiyo hela ikabaki kwake, lakini atakapokatiwa tu risiti fedha hiyo inasoma. Halafu tumeweka viwango vya juu vikubwa vya faini. Kwa mfano, mtu umetoka huna risiti, tunapofanya ule ukaguzi wa kushtukiza, umetoka kwenye choo umelipa 200 lakini ukupewa risiti, tukikukamata huna risiti na unatokea chooni, faini yake ni 50,000. Kwa hiyo mtu anapanga yeye mwenyewe kwamba nikatoe 50,000 au nilipe shilingi 200 na niombe risiti yangu. Kwa hiyo nayo hayo matangazo ya faini kubwa yamesaidia. Vile vile tunadhibiti mabasi yapite kwenye kituo chetu cha mabasi cha Kange, maana yanapopita kuna mfumo maalum ambao unakwenda ni automatic billing system. Ikiingia pale tu inasoma, inahesabika na itajulikana kwamba kuna kitu gani, kuna mabasi mangapi yameingia leo, kuna haisi ngapi, costa ngapi, zinajulikana. Na kulipa basi haliwezi kutoka bila kulipiwa mle ndani, kwa sababu ule mnara wa kuachia hauwezi kuruhusu. Na tunapodhibiti hawa watu wenye mabasi, tunaweka ukaguzi wa kushtukiza maeneo ya nje ya mji kuwakagua risiti. Tunapowakuta tunawapiga faini mpaka shilingi 200,000 kwa kutoingia stendi na kulipa ushuru unaostahili. Mbinu nyingine ambayo inatusaidia kudhibiti mapato ni ukaguzi wa kuzunguka kwenye timu ambazo zimeundwa na mkurugenzi. Hizo zinaitwa task force teams, ambazo zinashirikisha wakuu wa idara na baadhi ya wakuu wa vitengo vinavyohusiana na makusanyo ya fedha. Kwa hiyo kupitia mifumo hiyo niliyoeleza kwa kifupi, ingawa ipo namna nyingi ambazo tunasaidia kudhibiti mapato, basi inasaidia na kingine labda kwenye ulipaji, walipaji wakubwa wanalipa moja kwa moja kwenye akaunti za halmashauri. Kwa hiyo hawana nafasi ya kwenda kuongea na mtu yoyote kwa ajili ya kupunguziwa au kufanya chochote, au mtu akuchukue fedha nyingi kutoka kwa mtu, inakuwa sio rahisi. Kwa hiyo wanalipa moja kwa moja baada ya kupata control number ofisini. Kwa mwaka wa fedha 19/20 hakuna chanzo cha mapato ambacho kiliongezeka kipya, isipokuwa mwaka huo wa fedha tuliweza kuanzisha sheria mpya, tulirekebisha sheria zetu ambazo zimesaidia sasa kuboresha zaidi upatikanaji wa mapato. Kama nilivyoeleza, nilitolea mfano wa sheria ya ushuru wa madini, ilikuwa viwango vyake vilikuwa vya chini sana. Pia kwenye sheria hizo tulirekebisha sheria kama 8. Hizo sheria 8 ikiwemo hii ya masoko, tuliboresha Malipo ya hivyo chanzo cha mapato kinachopitia kwenye masoko. Pia tuliboresha upande wa taka ngumu, tulibadilisha vile viwango ambavyo vilikuwepo zamani na kuviboresha, kuweka viwango vipya, hivyo vilivyokuwepo vilikuwa vimepitwa na wakati. Kwa hiyo kwa ujumla wa uboreshaji wa hizo sheria 8 ambazo zilikuwa zinahusika na uvuvi, kulikuwa kuna mambo ya uchimbaji wa udongo, mambo ya ushuru wa madini na masuala ya mifugo ambayo ni machinjio na kadhalika. Vyanzo hivyo vyote viliboreshwa, sheria ziliboreshwa na sasa kusaidia halmashauri kuongezea mapato yake zaidi kuliko ilivyokuwa hapo nyuma. Pamoja na kwamba ilionekana awali kwamba vitambulisho vilikuwa vitambulisho vya wajasiriamali vilionekana vimezorotesha kidogo mapato ya halmashauri kwa mwaka ule. Sasa vile vyanzo, uboreshaji wa vyanzo ulisaidia sana uboreshaji wa hizo sheria zetu ndogo ulisaidia kuyaongeza mapato na kuziba pengo ambalo lilisababishwa na vitambulisho ambavyo sehemu kubwa ya vitambulisho vya wajasiriamali walikuwa kwenye maeneo ambayo halmashauri ilikuwa ikikusanya kwenye masoko, kwenye maeneo mbalimbali ambayo ilikuwa inakusanya ushuru mbalimbali kutoka kwa hao. Lakini kwa kufuatia uboreshaji wa sheria ndogo, basi ilisaidia sana kuziba pengo na hata tukapata ziada kuliko hata ilivyokuwa kabla ya hawa wafanyabiashara ndogo kuanza kulipa vitambulisho vya 20,000. Hati za ukaguzi ambazo zimekuwa zikipatikana kwa miaka 4 mfululizo, Halmashauri ya Jiji la Tanga imeweza kupata hati safi za ukaguzi kwa hesabu zake za mwisho. Hati hizo za ukaguzi zimetokana na juhudi ya utunzaji mzuri wa hesabu na mahesabu pia kwa ujumla. Lakini kwa swala zima la nafasi ya jiji la Tanga kwa nafasi ya majiji kwenye makusanyo kwa mwaka huu, kwa mwaka wa tatu mfululizo sasa tumekuwa tukipata nafasi ya 4, na hii ikifuatiwa na ikitanguliwa na halmashauri za majiji mengine, lakini tumeweza kumaintain ile nafasi yetu kwa kupishana kidogo kimapato, lakini tuko vizuri. Tumetengeneza taratibu mbalimbali za kumfanya mwananchi huyu anapotoa fedha yake apate risiti kulingana na kiasi cha fedha alichotoa, asidharau kitu chochote. Kwa mfano, nimetolea mfano wa malipo ya vyoo. Anapoingia kujisaidia anatakiwa alipe shilingi 200, lakini anaweza akapuuza kuchukua ile risiti ya shilingi 200. Kitendo kile kinamfanya yule mkusanyaji akusanye zile fedha mkononi mwake ambazo mwisho wa siku hazitamfikia mwananchi, kwa maana halmashauri au serikali kwa ujumla ni ipo kwa ajili ya utoaji wa huduma na sio kifaida, kwa sababu makusanyo yote yanayokusanywa kutokana na vyanzo mbalimbali vya mapato mwisho wa siku vinawarudia wananchi wenyewe katika kutekeleza miradi mbalimbali kama kurekebisha hizo barabara, kufanya taa wake usiku asipate shida, bustani zikae vizuri, na maeneo mbalimbali ambayo yana miundombinu mbalimbali kama vituo vya afya vinavyojengwa sasa vili viendelee kuwa endelevu kwa kuviendelea kuvihudumia, kuongezea vifaa mbalimbali ambavyo vinasaidia. Sasa tumeweka na matangazo maeneo mbalimbali ya hivyo vianzia kwamba unapolipa fedha yoyote unapaswa udai risiti. Labda nichukue nafasi hii kutoa wito kwa walipa kodi wa halmashauri kwa ujumla kwamba unapolipa fedha yako hakikisha unapata risiti inayolingana, stakabadhi au risiti inayolingana na kiasi cha fedha ulichotoa. Usikubali kwamba umetoa shilingi 100,000 ukapewa risiti ya 70,000, ujue hiyo umemnufaisha huyo mtu binafsi, haifiki popote na wala sio kwa faida ya mtu yoyote isipokuwa unamnufaisha huyo mtu. Kwa hiyo tujenge utamaduni wa kulipa kiasi cha fedha kinachotakiwa, na kiasi hicho cha fedha kitasaidia sana wewe mwananchi kukurudia kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali ambazo unastahili kupata. Mwanao aende shule akute kuna darasa, kuna dawati, uende kituo cha afya ukute kuna dawa, kuna mashine mbalimbali za kupima. Kwa sasa Vituo vya afya vya kwetu vimekuwa na uwezo mkubwa mpaka vina theater, vinafanya operation, upasuaji mbalimbali unafanyika sasa kwa kiwango cha vituo vya afya. Sio lazima watu wakarundikane kwenye hospitali ya wilaya, ya rufaa, hospitali ya mkoa. Inapunguza sasa hiyo usumbufu ambao angeweza kupata mwananchi kwa sababu ya uboreshaji wa hiyo miundombinu inayotokana na hayo na udhibiti mzuri wa mapato. Kwa hiyo mwananchi, lipa kodi kwa faida yako. Ukilipa kodi unakuwa umeisaidia sana serikali yako kukuhudumia kwa uzuri zaidi, kwa sababu halmashauri au serikali kwa ujumla ni service oriented organization na sio profit oriented organization, kwa maana ya kwamba halmashauri au serikali kwa ujumla haijajikita kutengeneza faida kulingana na kodi inazokusanya, isipokuwa ni kuboresha huduma zaidi kulingana na kodi unavyolipa mwananchi, upate urahisi wa maisha. Kama unavyoona sasa miundombinu mingi ya barabara panafikika kila sehemu. Unalima muhogo wako hapa, unaupeleka Dar es Salaam, unafika hujabadilika rangi kwa sababu barabara zinatembea vizuri. Kwa hiyo kwa ujumla wetu tutapokuwa tumetoa fedha kwa halmashauri ya jiji la Tanga na halmashauri zingine na taasisi mbalimbali za serikali, mwisho wa siku fedha yote inamrudia mwananchi kwa kupata huduma bora kabisa. Katika hali ya kudhibiti mapato pia halmashauri imeweka mifumo mbalimbali inayosaidia katika kudhibiti mapato. Ilianza kuweka mfumo wa mapato pale kituo cha mabasi cha Kange. Tuna mfumo unaitwa automatic billing system. Ile billing system yenyewe, gari likija kwa ajili ya kupakia abiria pale, mfumo wenyewe una sense, kuna kamera pale ina sense kwamba kuna gari inataka kuingia, inafunguka automatic. Tumeziwekea stika pia, zile plate number tumeziingiza kwenye mfumo. Kwa hiyo ikishindwa kusoma ile stika inasoma plate number ya ile gari, ikishindwa kusoma plate number itasoma stika. Kwa hiyo kimojawapo kitakachokaa vizuri kinasaidia sasa itakavyoingia pale kwa kupitia mfumo huo inakuwa imerekodiwa mle ndani. Kwa hiyo zile kumbukumbu zitakazokuwa zimeingizwa ndani kule zinasaidia sana katika kufuatilia, labda kwa leo ukitaka kwenda pale stendi ujue mabasi mangapi yamepita pale, mabasi makubwa na costa na kadhalika. Mfumo ule umeonekana kuongeza sana mapato. Sasa baada ya kuona ule mfumo umeongeza mapato, halmashauri pia imetengeneza mfumo wa aina hiyo hiyo automatic billing system kwenye kituo cha daladala pale Ngamiani. Kituo kile cha daladala, sasa daladala zote ndio tulikuwa tumemalizia juzi tu hapa kusimika kile ile mitambo kwa ajili ya kupata ile automatic billing system, kwamba yoyote atakayeingia pale, ili uingie stendi lazima ule mfumo utambue kwamba gari fulani limeingia kwa plate number hiyo. Kwa hiyo ili utoke mle ndani ya stendi lazima uende kwa keshia aliyeko pale ukalipie kiasi cha fedha, ndio gari lako litaenda kufunguka likifika kwenye sehemu ya kutokea, mlango utaruhusu kufungua. Kwa hiyo hii yote ilikuwa ni katika harakati za uboreshaji wa mapato na kudhibiti mianya yote ya utoroshaji wa mapato kwa wale ambao wanasimama kukusanya kwa niaba ya halmashauri. Halmashauri ya Jiji la Tanga ina utaratibu wa kulinda mali zake zote mahala popote zilipo. Tunatoa tenda ya ulinzi kwa kila eneo kwa mwaka wa fedha unapoanza tunatoa zabuni na tunalinda. Kwa hiyo maeneo yote ambayo nimeyaelezea hayo, ikiwemo ofisi kuu, miundombinu mingine yote, ikiwemo hiyo miundombinu ya kituo cha daladala pale na stendi basi ya mabasi, kuna walinzi wa kampuni ambao wanalinda miundombinu ya halmashauri na iko salama kabisa, kwa sababu pale kuna kamera, kuna vitu vingine vya thamani. Maana mfumo ule tu umejengwa, kwa mfano wa kituo cha mabasi Ngamiani pale umejengwa zaidi ya shilingi milioni 100. Kwa hiyo ni thamani kubwa, miundombinu ya pale imejengwa kwa thamani kubwa. Kwa hiyo tunailinda ili iwe endelevu, isije ikafanywa hujuma na watu ambao hawapendi maendeleo.